Dalili za mwanaume bwege. Yawezekana hatujawahi kujifunza somo hili ambalo tutajifunza leo hii. Dalili za mwanaume bwege au asiye na maana. Neno bwege kwa kimombo tunaita sly, stupid, dumb au senseless. Ukiona mwanaume amefikia kuitwa bwege, ina maana huyu amekwisha, hakuna mwanaume hapo. Leo mimi na watu wote hatuna haja ya kuonyeshwa kazi za mwanaume, maana hata kipofu anazijua. Mwanaume mpaka afikie kuitwa bwege, ujue kuna mambo, na ni hayo tutajifunza leo. Je, unao marafiki ambao bado hawajajiunga na kundi hili? Hebu wape taarifa wajiunge, ili nao wanufue mnofu kutoka kwenye elimu inayotolewa hapa, hasa kwa ajili ya watoto wa Afrika. Nataka kusema kwamba watumie hao marafiki zako linki ya somo hili ili waje wajiunge na chaneli hii. Halafu nasikitika ikiwa yale masomo yaliyopita wameyakosa. Fanya kuwashirikisha kufuatilia na kujifunza mengi uliojifunza hapa. Aidha, waalike waje wa like, pia wa subscribe ili wawe wa kwanza kupata masomo mapya kila wakati. Sasa hebu tuendelee. Dalili ya kwanza ya mwanaume bwege ni kukimbia majukumu. Sikiliza, mwanaume ni simba wa familia, huhakikisha familia iko salama. Anatakiwa kwa hali na mali, kwa uvumba na ubani, amedumu katika kuhudumia familia kwa mahitaji ya msingi na ya lazima, kama kununua chakula kwa wakati, matibabu ya haraka, malezi bora na mambo mengine mengi ya msingi kama hayo. Mwanaume, acha kukaa kwenye simu muda mwingi ili uamke saa 4 kuelekea saa 3 mchana. Hiyo ni tabia ya kuacha, usifanane na mwanamke. Mwanamke anao uwezo wa kukaa kwenye simu muda wa siku nzima, halafu baadaye anakwambia jioni tutakula nini? Mwanaume, sikiliza nikwambie, ifikapo saa 11 alfajiri, mahesabu ya siku itaanza na kuisha namna gani huzaliwa. Mwanaume mpambanaji hasubiri kuulizwa jioni tutakula nini ndiyo anatoa jibu, bali yeye hutangulia kutoa jibu la uhakika kabla ya swali hilo, hata kama mama au mwanamke anaweza kutoa jibu la haraka jinsi gani. Mwanaume mpaka tone la mwisho la jasho lake limfumuke, ndiyo anajua kufunga ukurasa wa siku. Mwanaume, ukumbuke kuwa sio kila mawindo ndiyo yataleta mafanikio, bali jitume kiume kwanza. Hata simba akikosa nyama hakosi majani. Utasemaje leo hakuna mawindo ukishindwa kuwinda? Utasemaje umetupa nyavu siku mzima na hujapata samaki, wakati alfajiri ipo na nyavu bado unazo? Mwanaume bwege ni yule anayekimbia majukumu yake kisha anaenda kukaa kijiweni asubuhi hadi jioni. Hata akirudi nyumbani anadai chakula wakati hakuacha chakula. Akiambiwa hakuna chakula anafoka. Bwege kabisa. Akilala ni kama hatoamka. Majukumu ya nyumbani anafanya kama hafanyi. Jamani, simama kidete mjukuu wangu. Dalili nyingine ambayo ni dalili ya pili ya mwanaume bwege ni kuishi kwa ukubalifu wa wengine. Kuna mwanaume ni jitu ambalo kila likiamua kufanya jambo fulani linataka wenzake wakubali kufanya jambo hilo pia, kwa sababu mkewe aliridhia kulifanya. Huo kama sio ubwege ni nini? Aina ya wanaume wa namna hii ni waliokosa maamuzi mazuri, na hapo ili akili zao zifanye kazi vizuri lazima wasimamiwe na wenye akili kubwa, hata kama wana miili midogo. Ukiangalia vizuri hayo majitu utafikiri ni mashine na wenzao ndiyo mafuta ya dizeli. Yaani mashine haifanyi kazi bila mafuta. Mjukuu wangu, jisimamie, simama, jifunze kuishi kiume. Sio kosa kuwasikiliza wengine na kufuata ushauri wao mzuri. Kujikubali sio dhambi, lakini hakikisha uwe na kiasi. Kwa nini uwe mtu mwenye kuwaendesha wengine? Kwa nini usiendeshwe wewe? Je, wewe ndiye mtu sahihi kwenye kila jambo? Sikiliza wengine wanasema nini kukuhusu, alafu jirekebishe mapema kabla hujaitwa bwege. Dalili ya mwisho ambayo ni dalili ya tatu ya mwanaume bwege ni kuwa mtu wa miemko. Mwanaume sikiliza, usiwake hasira kwa haraka. Jifunze kudhibiti kuemka kwa hasira za haraka. Usipojifunza kudhibiti kuemka kwa haraka, utaharibu vitu vingi. Utaharibu mahusiano yako, utaharibu kazi yako, utapoteza hadi heshima yako.
Hivi hujui kwa nini unaomba msamaha kwa mke wako kila siku? Ni kwa sababu unatumia vibaya maamuzi yako. Hivi unafahamu kuwa aliyekasirika hawezi kufanya maamuzi mazuri? Mwanaume mwenye maamuzi mazuri ni yule anayemiliki na kudhibiti hasira yake. Aidha, anayetumia hasira zake muda sahihi kwa mtu sahihi kwa maneno ya kuponya. Mwanaume bwege hukasirika upesi kama mwanamke na baadaye hujutia. Hiyo siyo tabia ya baba wa nyumba. Sifa nyingine kubwa ya baba ni kutoa maamuzi yasiyo na majuto ya baadaye, na hii hutokana na uwezo wa kudhibiti hasira na kuchagua maneno ya kujenga kabla ya kutoa maamuzi. Mjukuu wangu, dalili hizi tatu nilizokupea leo, naomba ya kufanye uwe imara kama mawe ya baharini ambayo tangu yalivyoanza kupigwa na msukumo wa maji hayajawahi kutikisika. Hii ndiyo hekima kutoka kwa babu yako kuja kwako leo. Tukutane tukikutana tena tukiwa wazima kwa majaliwa ya Mola. Asante.